Ya mzee Wakaliwa hii hapa.
VAR ya mzee Wakaliwa.
Bwana, kuna sakata la John Bocco.
Ndio.
Kuna sakata ambalo yasemekana kwamba anataka kuondoka Simba ambalo limekuwa linaendelea kwenye mitandao. Unajua mitandao ya kijamii siku hizi ndio ina maneno yote ambayo yanakuwa yanazungumzwa yani huko, maana ndio kunaitwa hadi mahakamani. Mahakama watu wanapeleka kesi huko huko na wanaamua huko huko. Ni kweli John Bocco ni legendary wa klabu ya Simba?
Sidhani kama John Bocco anastahili kupewa legendary status akiwa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na kwangu mimi, kama unataka kumpa legendary status John Bocco, anapaswa kuwa legendary wa klabu ya Azam, kwa sababu kuna alama nyingi sana John Bocco aliziacha akiwa Azam FC kuliko maisha yake akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Utakumbuka wakati Azam FC inapanda daraja kuja ligi kuu, John Bocco alifunga goli na kuipandisha timu daraja.
Daraja.
Lakini pia tunapozungumza Azam FC ni mahali ambako alikaa karibu kwenye season 8 akitumika pale akiwa sehemu ya kikosi ambacho kimetoa ubingwa pekee wa ligi kuu Tanzania bara, akiwa top scorer wa club, lakini pia mfungaji bora wa muda wote wa timu hiyo na vitu vingi sana ambavyo alivifanya kwa muda mrefu ndani ya Azam. So nadhani ana qualify zaidi kupewa legendary status ya Azam FC na sio Simba. Bado naamini pale Simba anapaswa kupewa heshima tu kwamba yeye ni miongoni mwa makapteni waliofanikiwa. Amekuja kwenye kipindi cha season sasa anakwenda ya 5 na Simba amefanya vizuri sana domestically, kutoa mataji 4 na yeye akiwa sehemu ya timu, kufika robo finali ya CAF Champions League mara 2, kombe la shirikisho mara 1. Anastahili kupewa heshima kama mchezaji mkubwa na miongoni mwa makapteni ambao katika kipindi chake kifupi aliweza kushinda hayo mataji. Lakini kwa legendary status no, nadhani anafaa zaidi kuwa legendary wa Azam FC kuliko Simba.
Jioni ya leo.